Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mashabiki wangapi? Nafikiri Anwar alisema hapa 20,000 na ngapi?
Yeah. 28, 25.
25.
Simba 22, 28.
No, 28. Simba 22, Yanga 28.
28.
Ah, ilikuwa tofauti kwa hivyo.
Kuna mtu amenitumia ujumbe Twitter DM.
Tofauti 6,000.
Amelipa kundi A ambalo lina Marumo Gallants wa Afrika Kusini. Amemquote mtu ambaye yuko Twitter ameandika Gallants uone again wamewafunga USM SCA.
Alger.
Yes.
Algeria.
Guess where they are in PSL table, ligi kuu ya Afrika Kusini. Au Marumo hao. So wanaongoza kundi lao, kundi A wana alama 9, USM Alger wana alama 7. Alafu kuna wengine 3, wengine 1. Ukienda kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Afrika Kusini, Marumo Gallants wanashika mkia.
Wako mkiani?
Upo hapo.
Bwana, sasa
Wanashika mkia, lakini kwenye CAF Confederation wanaongoza
tofauti.
Wapo wa kwanza.
kundi kwa alama 9. Maana yake anafuatia na 7.
Wanahitaji mechi moja.
Maana yake wenyewe wameshafuzu. Hebu no, wanahitaji alama 1 kwa sababu anashika nafasi ya 3.
Hiyo imenichanganya sana kwa sababu ingekuwa kwingine ningeweza kusema ligi yenyewe ya South ujue ni bora sana.
Sasa.
Kwa hiyo hata wa mwisho kule anaweza aka, lakini wala sio kihivyo bwana. Yaani sio kwamba ligi yenyewe ni kihivyo kwamba wa mwisho bado anaweza kuongoza kundi.
Akawa mkali.
Sijui labda concentration
Ni concentration nafikiri.
Mwisho kabisa akaandika tells you a lot about the level of competition in some leagues. Take a relegation team of yours in a CAF Champions, afu uangalie watakuwaje.
Ikakutana na okay.
Lakini mimi sitaki kubai hiyo sentence ya mwisho kwa sababu Marumo kabla ya kwenda kwenye relegation alipata tiketi
imetokea tu.
Ya kwenda kwenye michuano hii.
ya kwenda kwenye hiyo michuano kwa kufanya vizuri last season.
Sasa ndo hapo uangalie naniliu ligi jinsi ilivyo, kwa sababu haiwezekani ulipata nafasi afu ghafla sasa hivi uko relegation.
Kashindwa kuendo vitu vyote viwili kwa wakati mmoja.
Ndo hivyo sasa man.
Lakini ukiniambia level ya ligi yao hivyo, hizi game mbili Simba na Kaizer, Simba na Orlando, wala hatukuona tofauti iliyopitiliza. Na ndio timu ambazo ziko juu, ndio Simba
Sasa umeshamtaja Kaizer, kwa hiyo umeona huyu Marumo si ndio aweza kama imetokea kama kilichotokea kwa Geita ule msimu mmoja kapata nafasi ya kucheza hapo. Aya, sawa, sasa mchukue sasa wewe mtu ambaye sasa hivi yuko kwenye NBC Premier League, mpeleke sasa hivi kwenye CAF Confederation.
Ana facilitation tu. Kuna timu hata ya kusafiri bwana Geita. Si walikuwa wanatoa Libya wale Geita.
Kwani Geita
Walifika kwenye makundi, nenda kwenye makundi sasa.
Ndio wanasema hawakufika kwa sababu hawakusafiri.
ndio walikuwa wanaenda, ila nadhani pale mtee ulitembea hivi. Yaani tuache tu mizunguko mizunguko.
Walikuwa wanaenda kuwatoa tena wale wa Libya wanaenda zao kwenye makundi Geita.
Yaani unampiga mtu tatu hapa ushindwe kusafiri bana.
Ushinde kusafiri.
Wasitutania.
Sema Marumo wamekwama wapi hao?
Ah no, Geita walienda, wale ni biashara.
Biashara.
Biashara wale ndio walikuwa biashara.
Biashara wale. Bale bana kuna mteo alipiga.
Eti hao Marumo wamekwama wapi Marumo?
Kwenye ligi.
Hii nawatazama kwa wako mwisho.
Maana hauamini.
Maanake wako mwisho kwa tofauti pointi ngapi au mechi zao walizoshinda na nani?
Tofauti yake na nani? Mechi wako sawa sawa.
Mechi ya walizoshinda.
Wamecheza walizoshinda.
Wamecheza ngapi, wameshinda ngapi?
Kashinda mechi tatu tu kati ya mechi 22.
Kati ya
Oh, tatu.
Alafu kwa kundi lake kuna USM Alger.
USM Alger ujue anatoka kaskazini huyo.
Na Alger amekufa kwa Marumo.
Algeria. Ndio.
Hii bwana.
Ahmed, ulikuwa uamini yani mpaka upitie tena.
Hii paka unakuna kichwa hii.
Fanya hivyo.
Hiyo baadaye Ahmed wanaweza wakaenda wakachukua ubingwa afu wakawa wanacheza nani huko wakiwa daraja la kwanza.
Wameshuka.
Itakuwa maajabu.
Wakichukua ubingwa sasa wacheza Super Cup tena ya Afrika. Na bingwa wa CAF Champions ya bingwa wa Confederation.
Uko washeshi. Ah, hii hatari.
Huko akiwa daraja la kwanza.
Au Marumo hao.
Haya bwana, sawa.
Tukiwa tunazungumzia Marumo na wako kwenye mkia kunako ligi yao, tulia kwanza za Yanga.
Basi Yanga mchukue Marumo.
Ruvu Shooting bana na wenyewe pia wako kwenye mkia, yani wako mkiani kwenye ligi yetu ya NBC hapa Tanzania, na kesho wana kibarua dhidi ya Mbeya City Sokoine, ndio mchezo ambapo utachezwa.
Au Ruvu Shooting wako kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa Afrika?
Hawa wako ligi kuu ya
Hawa wapo popote.
Si ndio Masawa walikuwa wanataka wapewe uwakilishi?
soka ya Tanzania bara.
Mfano ukiwachukua ukawadondosha pale kwenye kundi moja.
Wameisha.
Tupige.
Ruvu mbona ajipigia tu USM Alger vizuri.
We.
Basi Ruvu ipigwe na Marumo. Barcelona ya Bongo ipigwe na Marumo Gallants.
Barcelona ya Bongo tusikie kutoka kwa Masau Bwire. Hali ikoje Masau Bwire huko uliko?
Sasa.
Kikosi kimeshazoea mji wa Mbeya. Tuko hapa kwa lengo na dhamira maalum, kwa maana ya kuhakikisha kwamba mechi hizi tulizosalia nazo basi zinaleta ukombozi katika kikosi chetu. Kwa hiyo lazima tujizatiti, lazima tujiweke vizuri na lazima tuwepo eneo husika kwa wakati ili tuweze kuzoea mazingira yasije yakawaathiri vijana wanapokuwa uwanjani dakika 90 wakiitetea timu yao. Kwa hiyo tuko Mbeya tayari mkule.
Na mna hali tete Masau, ligi yenyewe iko katika duru ya lala salama, maana vinginevyo nyinyi mtakuwa mnaipa mkono wa kwaheri ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tahadhari zipi ambazo mmezichukua?
Kama ambavyo ulipangwa mpango maalum wa kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani, basi sisi tunaamini kwamba kuna mpango maalum umeandaliwa na mwenyewe mwenye uwezo kuhakikisha kwamba timu hii ambayo imekuwa ikipendwa na watu wengi, ambayo inafuatiliwa na watu wengi na wanaiombea iendelee kuwepo katika ligi kuu, basi mpango huo unaikomboa kutoka katika hilo wimbi la zile timu ambazo zitashuka daraja msimu wa 23-24. Kwa hiyo tuna hakika na ninaamini kwamba kwa uwezo tulionao, lakini pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na maombi ya Watanzania walio wengi, mechi 6 zilizosalia zitakwenda kuleta ukombozi mkubwa kwa kikosi hiki cha Ruvu Shooting, wakiita Barcelona ya Bongo.
Kwa hiyo umesikia kutoka kwa Masau Bwire, Marumo Gallants ya Bongo.
Ya Bongo.
Sana Sau. Unajua bana, kwa mwenendo wa Ruvu jinsi ulivyokuwa, nafikiri hata ukimuuliza yeye mwenyewe Masau hawezi tu kuongea tu hivi hadharani, lakini pembeni anaweza akakwambia kwa mwenendo ambao tulikuwa nao kwa misimu kama miwili hivi mfululizo iliyopita, hiki kinachotokea sasa hivi kilikuwa tu ni suala la muda tu, kwa sababu hata mazingira, nafikiri unakumbuka hata kipindi kile Boniface Mkwasa, ilikuwa timu anakuambia kuna wachezaji karibia 7 wameenda kwenye majukumu mengine ya tofauti na football, ya kazi mengine. Nao wachezaji unajua Ruvu ni tofauti wanavyosema labda Azam, Simba au Yanga, ambao wanaweza labda wachezaji wawili watatu wakosekane, lakini bado timu zikawa zinadunda vizuri. Lakini Ruvu ilikuwa ukimkosa Santos katika center back wao, ukamkosa Zuberi, ukamkosa Shabani Msala, wale kwanza walikuwa wale wachezaji watatu. Ulikuwa ukiwakosa unaona kabisa Ruvu yani inayumba, inayumba, au wachezaji watatu. Na hao wachezaji watatu inawezekana kuna baadhi ya vikosi hawawezi kucheza, hawawezi kuingia, lakini ndo walikuwa best players wa Ruvu. Then ukiwakosa wale unaanzaje? Alafu unakwenda kwenye usajili kwamba Ruvu anajitanua vipi kwenye dirisha la usajili dogo.
Hivi hebu hapo hapo Mbangila ulipofikia ndio ambako mimi napataka.
Kwa hiyo
JKT Ruvu wana msimu wangapi wameshuka?
Wana JKT Ruvu wana msimu ngapi?
Wawili watatu. JKT Tanzania.
JKT Tanzania.
Wana msimu wa pili nadhani.
Ndio zamani walikuwa wanaitwa JKT Ruvu.
Yeah.
JKT Tanzania. Trend yao wale waliowahi kushika nafasi ya tatu katika ligi kabla Azam hawaja nani hivyo na Mungu kuja na Singida.
Yeah.
Trend ya hizi timu za magereza kama wenyewe wananisikia, Polisi na JKT is business as usual.
Yeah.
Na yani siona prison yao wanaweza wakanusurika, watashuka tu. Na wakishuka wanaweza wakaenda hata daraja la pili, sio tu la kwanza. As well as the Police Tanzania. Na nimekuzuia kwa hiyo unapozungumzia swala la dirisha la usajili kwa sababu sasa hivi vitu vimejichuja kabisa. Timu zenye uwekezaji unaziona.
Yeah.
Nafasi ya tatu inagombaniwa na nani? Singida na nani?
Naona Singida Big Stars na Azam.
Lakini na Mungu sidhani kama yuko mbali.
Hayuko mbali.
Hayuko mbali. Kwa hiyo unaona kabisa hizi timu zetu za nani nadhani zinaweza zikaja zikatoweka.